Mpenzi msikilizaji wa hadithi, tusome hadithi kwenye kitabu cha hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Leo tutasoma hadithi ya pili. Abunuwasi alijenga nyumba yake ya orofa moja. Ilipokuwa tayari, akamtafuta mnunuzi anunue, asipate. Lakini kwa bahati akapata tajiri mmoja aliyetaka kununua. Lakini Abunuwasi akamuuzia orofa ya juu tu na ngazi yake akamwekea nje. Yaani akitaka kupanda juu sharti apite kwa nje. Mambo yakaenda hivi kwa siku nyingi. Hata siku moja Abunuwasi akataka kummalizia yule tajiri kumuuzia na hii sehemu ya chini. Yule tajiri akakataa kununua. Abunuwasi akatafuta mnunuzi mwingine lakini asimpate. Akafanya hila nyingine. Akatafuta vibarua wengi sana. Akaja nao pale nyumbani pake. Akamwita yule tajiri aliyoko juu. "E bwana, bwana." Akaitika, "Naam." Akamwambia, "Mimi nataka kuvunja nyumba yangu hii ya chini. Wewe shikilia sana nyumba yako huko juu, usije ukasema sikukwambia." Yule tajiri akashindwa na hila za Abunuwasi. Akainunua ile nyumba kwa bei aliyotaka Abunuwasi.